Peter MBWIMBO yeye alikuwa toka enzi ya ukoloni yuko special branch. Alafu bwana Peter MBWIMBO anajua kuweka nyaraka bwana. Kitabu chake hichi mimi nimekisoma mpaka make ile barua yake ya kwanza ya kazi, mpaka uhuru umekuja na safiri na kwenda kwenye kozizi, mpaka namba ya tiketi yake ya ndege aliyopata atakwambia ilikuwa juma ngapi sanga. Mtu hodari kweli kweli. Sasa Peter MBWIMBO kile kitabu nadhani sasa hivi naweza kusema kuwa labda hakina madhara tena. Mimi ndio nilipewa kufanyia uhariri na mchapaji Mkuki na Nyota.
Okay.
Kikanichanganya sana mimi. Kwanza yale mapenzi ambayo Peter MBWIMBO alikuwa nayo kwa Mwalimu. Nakwambia MBWIMBO angeweza kujitolea maisha yake kumwokoa Mwalimu.
Sahihi.
Sasa mimi kamchanganya wapi? Wakati naandika kitabu cha Abdul Sykes, mimi kwenda kumhoji mzee Kitwana Kondo. Kwenye kitabu sikusema hiyo, lakini katika watu ambao nimewahoji, mzee Kondo, Mwalimu siku ile ya maasi ilikuwaje? Akasema tulimtoa Ikulu sisi Mwalimu kwa kutumia gari la taka. Yaani gari linaingia kama vile kama kawaida kuja kufanya usafi wa Ikulu, na ndio wakati natoka ndio nimetoka naye. Swali langu lilofuata, kaambia mzee Kondo, haya maneno unayozungumza maneno mazito haya. Mimi naandika kitabu na hii mimi nitaandika nikutaje kama wewe ndio umeniambia kuwa Mwalimu mlimtoa Ikulu. Wakati huo labda sijakwambia. Na mzee Kondo alikuwa special branch vile vile. Yeye unalijua?
Okay.
Unalijua?
Hapana.
Oh. Tena sasa mzee Kondo tofauti na watu wengine ni kuwa haoni tabu yeye kuambiwa kuwa alifanya kazi ya ukachero kwa Waingereza. Yeye anasema mwenyewe tu.
Sababu haikuwa sifa nzuri kwa Watanganyika hii.
Nitakupa kisa kimoja. Ngoja nikupe hicho kisa. Siku moja mimi na mzee Kondo tumekaa nje ya msikiti Maamuri pale. Nadhani nilikuwa wa maziko. Tumekaa pembeni. Bwana Ali Sykes amekuja, anaingia kwenye geti yule tunamuona. Kamuona Kitwana Kondo pale. Akaja sasa pale. Wamesalimiana vizuri, asalamu alaykum, wa salama, nimenyanyuka namwamkia nini? Unasema unajua hata wazee wana maskhara, wanataniana hata watu wakubwa. Sasa kama hajaondoka mzee Ali anamwambia Kitwana Kondo, kachero wa koloni wewe. Mzee Kondo akaambiwaje? Kachero wa koloni. Sasa wewe ungetegemea labda mzee Kondo ataona vibaya, eh? Akawa na mzee Kondo akawa anacheka. Alipoondoka akamwambia, sasa unamwona babako? Basi bwana Ali ndo alivyo hivi. Toka zamani yeye matata. Ananiita mimi mpaka leo bado ananiita mimi bado kachero wa koloni. Sasa mzee Kondo alikuwa kachero, Peter MBWIMBO alikuwa kachero. Je, nikutaje kuwa wewe umeniambia mimi kwa Mwalimu umemtoa kwa gari la taka? Akisema nitaje, wala ina wasiwasi. Na ukitizama kwenye kitabu cha Abdul Sykes utaona pale naeleza yale maasi ya mwaka 64 kuhusu Mwalimu kutoroshwa Ikulu. Nimesema kuwa alitolewa getini pale na lango kuu na gari la taka. Lakini Peter MBWIMBO anasema yeye alimtoa nyuma, mlango wa nyuma wa Ikulu, ambao sasa hivi ule mlango uko Obama, sijui kama inaitwa Obama Road ama Obama Avenue, whatever. Wamemtoa pale pale, tena wanatembea tu pale kwenda feri, wakavuka kwenda feri kule, wakaenda kwenye nyumba moja, mzee mmoja anaitwa Mzee Kizwezwe,
Sultani.
Sultan Kisweswe,
Sultani Kizwezwe.
Kizwezwe. Lakini Kizwezwe huyu sasa, mimi nasoma sasa wakati huo hicho kitabu, Na kisha kuna mambo hapa hayajakaa vizuri. Huyu mtu hajulikani, hakuna picha yake, hakuna chochote, wala mwalimu mwenyewe hajapata kumtaja, hakuna mtu yeyote amtaja popote, na jambo lilofanya ni jambo kubwa zito. Wanasema Kizwezwe, mwalimu alimwambia, bwana, umetufanyia hisani kubwa, sasa unataka mimi nikufanyie kitu gani?
Utata unaanza.
Kizwezwe akisema ninunulie baskeli. Sawa sawa, mwalimu wala mshindi hiyo, mwalimu hiyo haimshindi hiyo baskeli. Angempa baskeli na angempa na kitu kingine kikubwa cha kumshukuru kama nyumba hivyo na nini. Sasa kitabu kizima Kambona yumo mle, lakini nakuonyesha yale mapenzi alikuwa, kwa sababu ukimtaja Kambona, yeye alijua hii watasoma watu ambao wapenzi wa mwalimu na mwalimu na Kambona. Hakuna mtu ambaye alipigwa ile lebo huyu ni adui wa taifa kama Kambona. Mwalimu wakati mwingine alikuwa manake ile hamaki yake anatumia maneno, nakumbuka hotuba yake sema huyu malaya huyu, si lugha ambayo ungetegemea mwalimu aseme hadharani. Na gazeti la Ngurumo likachukua vile vile likaandika vile vile alivyosema. Sasa Kambona ni mtu ambaye ana historia pekee, na katika ule mgogoro ule, yale maasi yale, watu wote wajificha isipokuwa watu watatu tu walikuwa wanaonekana: Bhoke Munanka, huyu nani ndugu yake Malecela huyu, kitwa nani huyu, na yeye mwenyewe Kambona. Hao ndio watu walikuwa wanaonekana, lakini mawaziri wote walijificha, wote walijificha. Na wanasema kama Kambona angekuwa na fikra ya kutaka kuchukua uongozi, angeweza kuchukua serikali siku ile, na palikuwa hakuna kitu cha kumzuia. Sasa maadui zake wakaipata ile. Kuna mwalimu akasema, mwalimu nini bwana, Kambona sijitie ujanja bwana, yeye ndio kawashawishi kugoma wale bwana, yeye ndio kamaliza nani. Unajua kila penye neema hapakosi husda.
Sahihi.
Na baada ya kumalizwa na Waingereza yale, nyota ya Kambona ilipanda kwenda juu sana, na mwalimu ikawa kama vile nyota yake imebakia pale pale ama imepata kivuli juu yake. Na mwalimu akamkuja tena mambo ya Azimio la Arusha, akamtua kuwa waziri wa ulinzi, waziri wa mambo ya nchi ya nje, mwisho akampa serikali za mitaa.
Naumaliza utamu shekhe. Kaka, njoo. Kutoka Mbwimbo mpaka Kambona.
Lakini
Lakini ukweli uko vipi kwa yule Sultan Kizwezwe? Au ni kivuli tu kimetumika kuficha siri ya alipotupwa Mwalimu?
sijui bwana, hakuna mtu hakuna mtu.
Kwa sababu haisemi ukweli Mwalimu alifichwa wapi. Ni kama hawataki kuisema hiyo, lakini tafuta mtu wa kumfichia.
Sasa ngoja nikuambie kitu kimoja bwana. Ngoja nikuambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa nazungumza siku moja na Mwajame Dossa Azizi, mtoto wa Dossa Azizi, binti yake. Akasema kuwa ananilalamikia, anasema sisi mashamba yetu kule Ruvu baada ya baba kufa watu wakavamia, na watu wanafahamika, watu wakubwa, wakachukua hivi hivi. Sasa siku moja amesema amekutana na mfanyakazi wa mmoja, akamwambia, Bi Mwajame, una habari kama lile shamba la kule? Akamtajia mahali penyewe, lishachukuliwa la mzee Dosa, na nadhani ndio shamba lilikuwa labda ni katika mashamba yake mazuri. Akamwambia, sina, anasema lishachukuliwa, na pale baba alijenga handaki pale. Ha? Sasa ndio ananihadithia Mwajame, anasema baba anamhadithia, anasema amwambia mwalimu pale, sisi tujenge handaki yake mwita Kambarage, Kambarage, sisi tujenge handaki Ruvu, chochote kitachotokea sisi tujue wapi tunakwenda kukuficha.
Na si kwa muda mfupi, muda mrefu, na huku tunafanya mipango ya kukuondoa nchini. Sisi hatuwezi kukubali wakufanya kama walivyomfanya nani Jomo Kenyatta, hatuwezi kukubali hilo. Sasa mimi nimezungumza na Dosa nyumbani kwake Ruvu, tena kanipeleka Bwana Ali Sykes, kaniambia, asema mimi siku ya maasi mimi nimetoka hapa, nimekwenda mimi kumtafuta Nyerere, lakini story ndefu zaidi ya hii kumtafuta Nyerere kaniandikia Mwajame. Asema baba kaja asubuhi nyumbani na mkewe Binagla, alikuwa mwanamke half caste. Sema kaja naye pale, kasema, namwambia mama, mimi nimemleta mke wangu hapa, mimi ninakwenda zangu kumtafuta Kambarage.
Mbaragi.
Mama namwambia unakwenda kumtafutia wapi Dosa leo, si mahali pa leo, sio siku ya kutoka. Akasema mimi siwezi tena. Sema alichukua bunduki, kachukua bunduki yake, ilikuwa inapiga risasi 5 kwa mpigo. Mwenyewe alikuwa anaita 5 repeater. Tena sema nayo hiyo bunduki hiyo. Anasema mimi siwezi kukaa hapa, sijui rafiki yangu yuko wapi, lazima niende kumtafuta. Na jioni aliporudi nyumbani, Toni kule kwa Azizi Ali, alikuwa anakaa kule, mamake alikuwa anakaa kule. Anasema mama, namuuliza Dosa vipi Nyerere? Anasema yuko salama. Umemuona? Akasema mama, mimi nishakwambia Nyerere yuko salama. Kwa sababu gani? Huyu Olympio, Silvanus Olympio, wakati ule ule baada ya uhuru tu 60, 61, Silvanus Olympio aliuliwa na wanajeshi. Sasa watu ile fikra zilikuwa hapa, hawa sijui wakamua nani, wakamua Nyerere hawa askari hawa maasi haya, ha? Watu wana hofu nini kimetokea. Sasa huwezi kujua kama alichukuliwa na Dosa ndo alikwenda kule, alikwenda Ruvu kujificha
Ya Ruvu au Kigamboni kule.
Kigamboni.